What's up good people? Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Leo ni siku nyingine tena ambako tunaongelea Presentation Skills 101. Mimi naitwa Eunice. Karibu, kama hujasubscribe, please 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 subscribe. Last week tuliongelea nguo za kuvaa kwenye presentation kwa wanaume, na kama hujaiangalia iangalie, kama una rafiki yako wa kiume mtumie aione. Leo tunaongelea nguo za kuvaa kwenye presentation kwa wadada. Ukweli ni kuwa nilikuwa nataka niifanye hii video kwanza ya nguo za kuvaa kwa wanawake, kwa sababu mimi pia ni mwanamke, kwa hiyo nilitaka nifanye ya kwanza. Lakini ubaya ni kwamba wanawake tuna choices nyingi sana, kwa hiyo nilitaka nitafute zile professional kwanza kuliko wanaume. Wanaume wana choices chache sana, kwa hiyo ndio maana nikafanya ya kwa kwanza, kwa sababu nguo zao sio nyingi sana, lakini pia sio complicated, na pia sidhani kama watu wanaangalia sana mavazi ya wanaume kama wanavyotujaji sana wanawake kwa mavazi. Kwa hiyo ndio maana ilibidi niwe careful sana kwenye kuchagua nguo za wanawake. So leo tunaenda kufanya ya wanawake, tuanze. Ya kwanza ni sketi na blouse. Sketi na blouse. Unaweza kuwa na sketi nyeusi, na wanawake wengi sana tunakuwa na sketi nyeusi. Of course lazima uwe na sketi nyeusi mojawapo kama akiba kwenye begi lako, na shati nyeupe, si ndio? I think watu wengi tuna hii nguo, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukachanganya kwa namna yoyote. Sketi na blouse ni njia nyepesi sana ya kuvaa kwenye presentation na unapendeza, unaonekana uko official. Sketi iwe very official, iwe kwenye urefu wa magoti, lakini pia iwe shati nyeupe ya rangi yoyote. Kuna color patterns, jinsi gani unaweza kumatch colors tofauti, si ndio? Lakini kama una sketi ya rangi yoyote na shati ya rangi yoyote, kuna namna ambayo unaweza kumatch ikapendezea. Nitaweka hiyo color pattern kwenye Instagram story yangu, so nitaweka link hapa chini ya Instagram story. Nenda kaangalie color pattern ya jinsi rangi gani na rangi gani zinaendana, halafu ujue ni jinsi gani ya kuchanganya. Lakini sketi na blouse ni moja ya njia ya nguo moja hapo ambayo unaweza kuvaa kwenye presentation na ukapendeza, ukatoka bomba, ukawa presentable, professional. Tukiwa bado tupo kwenye sketi na blouse, ndio tuongelee viatu. Mimi honestly, mimi mpaka sasa naweza kutembelea raba, naweza kutembelea na viatu vya chini, zile viatu vya chini, si ndio? Kwa navaaga official viatu kama hivi vya chini vyeusi. Vyeusi vinaenda na ni multipurpose, vinaenda na nguo yoyote. Umeona? Kwa nilikuwa navyo tu pair moja, hiyo hiyo ndo napiga kwenye presentation, kila presentation napiga hiyo hiyo. Umeona? So kama unaweza kutembelea heels na unayo, tembelea. Kama unaweza kutembelea viatu kama hivi vile nilivyokuwa navaa mimi vya chini na unavyo, tembelea. Tukiwa bado tuko kwenye skirt na blouse, tuongelee kuhusu kitenge. Kama una shati la kitenge alafu una sketi nyingine, unaweza ukavalia kama hii tunavyoiona. Lakini pia kama una sketi ya kitenge na una shati lingine jeupe, rangi yoyote ambayo inafanana na rangi iliyopo kwenye kitenge, inaendana kiaina fulani, unaweza ukavaa. Umeona? Lakini pia kuna hii hapa nyingine ambayo mtu ameshona suti ya kitenge. I think this is official, unaweza ukaivaa. Yaani ni suti tu juu mpaka chini ni ya kitenge, ameshona kitambaa kimoja, unaweza ukavaa. Tuongelee kuhusu suruali na presentation. Kuna zile suruali za official, si ndio? Mimi mwenyewe ninayo moja hapo. Yaani mimi hizi nguo zote zinaweza kwambia ninazo moja moja tu ambazo ndo ninachanganya changanya, nabadilisha mashati nini hivyo. Kama una suruali official kama hivi, unaweza ukaivaa. Kwa hiyo unaweza ukavaa hii kama kitenge au suruali. Ila pia wakati unachagua kuvaa suruali, hebu angalia pia walimu wako wakoje. Maana unaweza kuvaa suruali afu watu wasiwe very open wakakupokea vile kwa tofauti. Lakini anyway, kwa vazi la suruali unaweza ukalivaa kwa hivyo, unaona, unaweza kuvaa kwa shati lenye prints nyingi au shati lisilokuwa na prints nyingi. Ngoja nikusimulie story. Mimi nilivaa suruali kwenye presentation na haikuwa na mpokeo mbaya. Sidhani kama nilipokelewa vibaya kivile kwamba watu walinisema sana, ila tu watu walikuwa wameshangaa, hey, umevaa suruali, unaona? Ila kwa sababu ni suruali ambayo ni official, haikuleta shida sana. So that's why nashauri uvae suruali ambayo ni official. Unaweza kuvaa kwa suti kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwenye vazi letu lingine sasa, tunaenda kuongelea suti. Unaweza kuvaa suti kama hiyo na hicho kidude ambacho sikijui, lakini unaweza kuvaa suti kama hii full suit ukawa na shati lako na full suit juu mpaka chini. Unaweza kuvaa suruali yako ile official, shati lako tofauti na koti la suti tofauti kama hiyo ambayo amependeza, she looks official, lakini koti ni tofauti na suruali ni tofauti na shati ni tofauti, haijafanana kihivyo. Au unaweza kuvaa kama hivi hivi, nishai kuvaa ni suti ya sketi, lakini pia ni suti ambayo fully koti na shati inafanana, I mean koti na sketi zinafanana na shati ina match na color za suti nzima, si ndio? Na color palettes kumbukeni ninaweka kwenye Instagram stories. Please angalieni color palettes zinazofanana na nguo za kuvaa.
Yani hii sikuwa hata na haja ya kuisema. Gauni jamani, gauni lako ambao umenunua special, gauni lako la kitenge unaweza ukalivaa pia kwenye presentation. Na nashauri sana ziwe nguo chini ya magoti, kwa sababu naona kama ukivaa juu ya magoti ikaonekana mapaja na nini, watu wanaweza kusema it's not official, lakini pia wakasema wanatuondolea concentration and stuff like that. Dunia tuliopo, I say I don't know, ni topic ya siku nyingine, lakini just vaa tu nguo ambayo iko, especially kama unatafuta maxi and stuffs, vaa nguo ambayo unaona wao wanaona ni ya heshima, sawa. Hata kama wewe umezoea unasema nyumbani kwetu tuvae hivi, nyumbani kwetu nini, lakini vaa tu kwa sababu unatafuta maxi, vaa nguo ambayo wao wanaona ni ya heshima, umeona? Kwa hiyo shauri chini ya magoti, ndefu kabisa mpaka chini, ya kitenge, ya special gauni, isiwe inaonyesha mabega, usije ukaonyesha sehemu yako ya kifua, usije ukaonyesha maziwa, unaona, usije ukaonyesha mapaja na vitu kama hivyo, iwe ina cover tu, sawa eh? So hiyo ni nguo poa na itakaa poa zaidi na itaonekana ni presentable kwa ajili ya presentation. Mikono inaweza kaa style yoyote honestly, lakini sio mikono ya singlet. Mikono ya singlet is a no no. Isije ikawa ni zile spaghetti zile singlet kimoja, no, hiyo haifai. So gauni lako vaa, presentation, look presentable and go and present, be confident, sawa eh? So hizo ni nguo za kuvaa kwenye presentation kwa wanawake. Asante sana kwa kuangalia, share na marafiki zako. See you next time, bye.